Karibu mtazamaji wa Mandai Online TV ili nikuhabarishe habari ambayo imenifikia kutoka mkoani Mbeya. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuungana na watu zaidi ya 40,000 ambao wanapata habari na kuelimika na kuburudika kwa wakati unaotakiwa. Jina langu mimi ni Mr. Mjuzaji. Karibu nikujuze habari kutoka mkoani Mbeya ambapo tunaarifiwa kuwa mwanamke mmoja amemuua mume wake. Habari kamili inaeleza hivi. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwanamke aitwaye Riziki Henry mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Nditu wilaya ya Rungwe kwa tuhuma za mauaji ya mume wake aitwaye Ayubu Aroni mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Nditu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Kamanda Matei, tukio hilo limetokea tarehe 2 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 11 alfajiri huko Nditu, kata ya Suma, tarafa ya Ukukwe, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Ayubu Aroni, mkazi wa Nditu, alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na kuchomwa na kitu chenye ncha kali kisogoni na mkewe aitwaye Riziki Henry. Kamanda anaendelea kusema kuwa chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliotokana na mwanamke ambaye ni mtuhumiwa kuchelewa kurudi nyumbani, na alipoulizwa ndipo ulizuka ugomvi uliopelekea kifo cha mwanaume huyo. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya wilaya ya Rungwe. Makamanda kwa uchunguzi wa kitabibu, upelelezi na shauri hili utaendelea, na mara baada ya kukamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Kamanda Matei, ambapo alizungumza na waandishi wa habari na kueleza tukio hilo ambalo linamhusu mwanamke mmoja ambaye ni mtuhumiwa, anatuhumiwa kwa kumuua mumewe kwa kosa la yeye mtuhumiwa kuchelewa kurudi, na mwanaume alipouliza ndipo ugomvi ulipoanza na kupelekea umauti wa mwanaume huyo. Hii ni Mandai TV, karibu.